Alexander na Jasmine waliozaliwa na wazazi waliokuwa katika imani mbili tofauti.
Kesi namba 126 ya mwaka 2017, madai ya unyanyasaji wa jinsia, mlalamikaji Bi Jasmine Ally Faki.
Jasmine!
Be baba.
Majaliwa Ally Faki ni baba wa Jasmine na ni mume wa wake wawili.
Lakini mwanangu, kwa nini ukatafute kazi wakati maisha yetu Mwenyezi Mungu ametujalia? Mama.
Kweli kabisa mume wangu.
Baba, mama, mnamjua binti yenu vizuri. Ni binti anayependa kuwa huru na kufanya mambo yake kwa kujitegemea mwenyewe.
Samahani.
Dakika moja.
Siwezi kukuozesha mwanamume asiyekuwa Muislamu. Ili aliwezekani aslan abadan.
Jasmine mwanangu, msikize babako. Eh? Mbona waume wako wengi sana? Achana na huyu kijana.
Huyu ndiye chaguo langu. Huyu ndiye uhai wangu. Siwezi kumwacha kwa sasa. Naomba mumlizie.
Wewe umempa nini huyu mwanangu?
Jasmine amebeba mtoto wangu.
Huu ndio urithi niliopewa kutoka katika familia yangu. Naomba tuitumie hiyo kwa ajili ya kuanzisha kampuni yetu.
Dola 50,000.
Faraja yangu ya moyo wangu, mtazamo wangu ni wewe.
Faraja yangu ya moyo wangu, mtazamo wangu ni wewe.
Basi nitulize na mimi nifurahie utamu wangu mamae. Nipe nipe mapenzi ya utamu, popote niwe nawe. Tuliza moyo, moyo wangu, tuliza moyo wewe. Katika maisha vikwazo vingi, usiniache mimi baby. Tuliza moyo, moyo wangu, tuliza moyo wewe. Katika maisha vikwazo vingi, usiniache mimi baby.
Unakwenda wapi?
Ofisini.
Mtoto wangu wa kwanza ameharibikia kazini. Mtoto wangu wa pili chupu chupu naye aharibikie kazini. Mtoto aliyobaki ni huyo, ni mtoto wangu wa kiume ndio wa pekee. Sikiliza wewe. Rudi ndani kalee mtoto wangu.
Mama, naomba nisaidie mamangu.
Hapana, siwezi. Hatukutambui wewe kama ni mke wa Alexander. Alexander tayari ana mchumba wake ambaye tumemchagulia katika familia na si wewe.
Alex, nini kinaendelea?
Ajira yako wewe ni kukaa nyumbani na kuangalia familia.
Kampuni hii nimeanzisha kwa fedha zangu, mali nilizopewa na wazazi wangu. Alex nani yako?
Alex ni mume wangu.
Padri, wewe ndio ulinibatiza na kunifungisha ndoa. Naomba uhuru wangu, siwezi tena kuishi na Alex.
Alichokiunganisha Mungu, binadamu katu hawezi kukitenganisha.
Padri,
Nikusaidie nini hapa?
kufunguliwa kwenye pingu hizi za adhabu.
Jasmine, kwa mujibu wa sheria ya dini yetu ya Kiislamu, wewe si miongoni mwetu tena. Nitakusamehe kurudi hapa nyumbani, ila kwa masharti haya mawili: huyu mtoto wako haramu sitaki arejee hapa nyumbani. Pili, pesa zangu zote nilizokugaia nataka uzirejeshe hapa.
Hadithi hii inajaribu kutoa majibu na inatoa mwongozo kwa wale wote ambao wanakwenda kinyume na pia kupinga maamuzi ya familia zao na mila zao na kupendana.